Habari wapenzi watazamaji, leo hii tunazungumzia kuhusiana na mmea wa Azolla. Azolla ni mmea wa majini, ni jamii ya mmea wa fern au mkangaga. Mimea hii hupatikana katika maeneo ya kitropiki na mimea hii huelea juu ya maji. Mimea hii ni muhimu kwa shughuli za kilimo na pia kwa ajili ya mapambo. Mimea hii mara nyingi huonekana ikielea majini na ni mimea midogo sana. Mimea hii ni muhimu sana kwenye mfumo wa akiolojia wa majini, yani ni muhimu kwa maji na mimea ya majini na pia kwa viumbe vya majini kwa ujumla. Mimea hii ni midogo sana, chini ya sentimita 2 kwa urefu na ina majani madogo madogo sana. Huzaliana kwa kuzalisha mbegu ambazo zinaitwa spore. Mimea hii ni muhimu na tutaenda kuona umuhimu wake katika ufugaji na kilimo kwa ujumla. Kwanza, huongeza mbolea kwenye maji. Majani ya Azolla hutunza bakteria maalum ambao hubadili nitrojeni ya angani kuwa chumvi za nitrate. Mimea sasa inapokuwa majini na hivyo kuongeza rutuba kwa mimea ya majini. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kwamba mimea hii inaweza ikatumika kulishia mifugo na samaki. Virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye mimea ya Azolla ni kama ifuatavyo. Kirutubisho cha kwanza ni protini. Mimea hii ina protini ya kutosha. Protini ni muhimu sana kwa ukuaji wa samaki. Protini ni vyakula ambavyo vinajenga miili ya samaki na viumbe kwa ujumla. Na kwa kuwa protini ni moja ya chakula ambacho ni ghali sana, mimea hii inaweza kutumika kutupatia protini ya gharama nafuu zaidi. Lakini kirutubisho kingine ambacho kinapatikana katika mimea hii ni madini, hasa ya potassium na phosphorus. Madini haya ni muhimu kwa ukuaji wa mmea na wanyama kwa ujumla. Lakini pia kirutubisho kingine ni vitamin. Kuna aina nyingi za vitamin ambazo zinapatikana kwenye mimea hii ya Azolla. Sasa kwa nini utumie Azolla? Kwanza ni kwa sababu ni rahisi kuipanda na inakuwa haraka. Je, unafikiria nini kuhusiana na mimea hii ya Azolla? Je, unaufahamu zaidi au kuna kitu unaweza kuongezea kuhusiana na mimea hii tunaweza tukashare kwa pamoja? Nitafute kwa namba hizo hapo kwenye screen. Lakini je, unatamani kupata mimea hii na kuipanda? Ni rahisi sana kuipanda. Nitafute kwa namba hizo, then tutaweza kuwasiliana na kueleweshana zaidi kuhusiana na mimea hii aina ya Azolla, namna ya kuipanda na namna ya kuipata hapa Afrika Mashariki. Asante sana kwa wakati wako. Tuonane wakati mwingine.